Yesu ndio mwamba. Kwa hiyo kama na sisi tulioko duniani tunasimamishwa kama nyumba. Kama ni nyumba unataka kujenga, lazima ijengwe kwenye msingi, ambaye msingi ni neno la Kristo. Msingi ni Yesu Kristo, ndio neno, ndio msingi, ndio mwamba, ndio maisha yetu tunayajenga pale. Asikudanganye mtu akwambie kwamba Yesu sio Mungu. Hakuna Mungu duniani. Mungu tunayemfahamu tunamfahamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Alijifunua mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Yesu ndiyo Mungu.
Amen.
Sisi wa Kristo. Mungu ni mmoja, amejidhihirisha katika namna tatu.
Yes.
Amejidhihirisha kama Baba anaye provide mbinguni, anakaa mbinguni siku zote. Amejidhihirisha kama Mwana kuja kukomboa. Amejidhihirisha kama Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, anatuongoza kila siku, anakaa na sisi, anafikisha maisha yetu kila siku. Kwa hiyo kama alikuja kama mwana tusipomtambua katika kuja kwake kama mwana kwa ajili ya kuja kukomboa, kufa msalabani na kufufuliwa kwake, hatutaipokea hiyo neema, na hata yule ambaye anatusaidia anayekuja kukaa ndani yetu atusaidie kukaa na sisi, hawezi kukaa na sisi kwa sababu sharti kwanza tumwamini kwamba amekuja kama mwana, kama mwanadamu, Mungu pamoja nasi, akae pamoja nasi, afe na kuzikwa msalabani, ili atuonyeshe kwamba mwanadamu anaweza kaishi kwenye ulimwengu huu akashinda dhambi, akaishi katika maisha ya utakaso.
Amen. Yes.
Na anasema watakatifu ninaopendezwa nao ni wale walioko duniani, sio walioko mbinguni, ndio wanaompendeza Mungu. Kwa hiyo kuokoka ni sahihi, na kuokoka unaweza kuishi maisha ya wokovu, na bila uokovu huwezi kuishi maisha ya kumshinda shetani. Huwezi kukataa wokovu.
Yes.
Na Roho Mtakatifu hawezi kuishi ndani yako kama umekataa wokovu. Kwa hiyo tunapomsema Yesu, neno lake Yesu, maana yake tuamini wokovu. Ukiamini wokovu utaishi kwenye msingi wa neno, utaishi ndani ya Yesu. Utaishi na sema mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa njia ya mimi. You cannot go to the Father, you cannot see Father without Jesus. Once you see Jesus, you see the Father. Yesu ni mwili wa Mungu duniani. Mungu ni roho. Anasema hawa niabudu, niabudu katika roho na kweli.
Amen.
Lakini ili ajidhihirishe kama sura na mfano wetu, ana maana aliposema nimewaumba kama sura na mfano, anajua nina sura, anajua nina mfano nilionao, nina taswira nilionayo. Ngoja nishuke duniani nikajipatie mwili, na kwa kuwa mwanadamu alianguka kwenye dhambi na mwili wa dhambi ndio ulimwangusha, aleta kwenye udongo. Nitakapochukua mwili wa Mariamu nitakuwa nimejazwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nitachukua huo mwili, nitaishi kama mwanadamu. Miaka 30 nitakapofika, nitafanya ile mission, nitamkomboa mwanadamu, alafu nitaenda mpaka kuzimu, nichukue mamlaka na funguo zile, nikamnyang'anya shetani mamlaka, nikawafufua na wale wengine wote waliokufa kabla yangu, kwa kuwa hakuna mtu atakayeenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi nitaenda, nitakapoenda kule kuzimu nitawahubiria, nami nitawaleta kwa Baba waliokufa kabla yangu, kwa sababu hakuna anaenda kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Wale wanaokafufuliwa kupitia Yesu wakaenda mbinguni baada ya kumwona Yesu.
Amen.
Haleluya! Penda Yesu, tulishike neno lake, tuishi kwake.
Amen.
Tulipende neno lake.
Amen.
Tumpende Yesu.